Hii ni Celeb Africa TV. Kama unavyofahamu, msanii nguli kutoka Demokrasia ya Kongo, namzungumzia Koffi Olomide, yuko nchini Tanzania kwa ajili ya kufanya kazi na The African Princess, namzungumzia Nandy. Lakini kumekuwa kuna gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na msanii Nandy kuposti video ambayo anamkirimu mgeni wake Koffi Olomide, ambapo imeleta maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na mpangilio wa meza, vyombo ambavyo havikuwavutia watu wengi, hasa kwa msanii mkubwa kama Nandy. Lakini mmoja kati ya watu ambao walijitokeza kumsaidia Nandy namna ya kumfundisha jinsi ya kuandaa table setup lakini na kumpelekea vyombo ni Dina Marious, ambaye ni mtangazaji wa vipindi vya radio pamoja na mwanzilishi wa Kitchen Party Gala. Twende ukatazame hii moment ilivyokuwa.
Januari vyombo vipo.
Januari hii. Wewe bibi harusi unaoniangalia sasa hivi una harusi yako inafuata na stress kama zote, kamati kama kamati inajifikiri.
Kamati haijanunua vyombo.
Kamati haijanunua vyombo bado. Ah, nione tu hivi. Ah, hapa hajanunua sasa vyombo miaka 5. Au kuna toleo jipya?
Mpaka lije toleo jipya.
Kesho usitandike kitanda hapo. Tuletee mashuka.
Seti kubwa. Yaani vyombo vyote hivi eti bado kuna watu wanachamba. Watu hamna jema.
Wanasemaje?
Eti ni vyombo yote hiyo, mingine haina hata shughuli. Yaani eti tumekujazia vyombo ambavyo huna kazi nayo. Kweli?
Sasa kani kila siku lazima niwe na staili moja. Leo nitatumia vyeupe, kesho nitatumia vya gold, Vya brown.
kesho vya brown.
Maana nikitumia vyeupe nasema wewe naye kila siku vyeupe una vingine. Nyinyi. Tulieni. Mzee baba hapa akiwa anakunywa chai.
Mzee baba nani?
Mtaje jina.
Mzee baba gani? Mzee baba.
Mzee baba nani?
Kioski. Akiwa anakunywa chai.
Nandy eti wanasema uvae dera ukiwa nyumbani.
Nini?
Uvae dera ukiwa nyumbani.
Wanakupangia sana.
Sijamaliza.
Billnass yuko wapi?
Kaenda kazini.
Ah. Kaenda kazini.
Masa?
Mnakaa wote?
Ala.
Hapa. Hivi ni baadhi ya vyombo ambavyo Nandy ameletewa na Dadina amesema vina thamani zaidi ya vinafika milioni 2, yani milioni inavuka. Vinafika milioni 2 hivi vyombo ambavyo Nandy hapa, na vingine viko kule. Mambo
So kute watu wanakupangia na cha kuweka kwenye hotpot.
Zipo. Mwambie kuonyeshe.
Hotpot vizuri vyenyewe.
Unaona jamani?
Nini hiyo? Tunaona ndio nini?
Seti ya breakfast. Umeona?
Unajua mkioa mtaka
Mtaji mwenye vyombo. Acha kuzunguka tuonyeshe mpangaji anayepanga hatua kwa hatua. Na mpangaji ndio huyo anayepanga hatua kwa hatua.
Kaka niko busy na vyombo.
Maana anatukana huko tatizo
Yaani naona
hatua kwa hatua jamani, mpangaji huyo hapo.
hatari.
Hivi nikuambie.
Maana sasa
Mambo ndo yametaradadi.
Kama mna maswali muulize jamani, mimi nitakuwa nauliza.
sasa mimi
Kama mna maswali muulize.
Namuuliza Nandy, amesema sio yeye.
sio mimi.
Eh, anasema sijui amekuonaje hapa, anasema sio yeye.
Nimeonekana mwembamba.
Umepungua sasa hivi
Sasa ambukizwa chakula.
Katupokea vizuri, tumepangua vyombo kutoka kwenye maboksi, sasa hivi vingine vimeoshwa, ndio tupo kwenye kuvipanga. Kwa hiyo hapa tuta yupo, mnataka kuongea naye? Mtaalamu, jitambulishe huko hewani na nakumbuka.
Hello, hey, Mr. Kumbuka mambo. Msimu sio kanchama, maana unachama hatari. Asante. Maandalizi yanaenda vizuri, yako vizuri, vyombo ni vizuri sana kwa kweli. Yaani vizuri. Na meza nzuri sana, sio kwa nini watu fikiri ni ndogo, ni kubwa, meza ya watu 8. Nadhani tu uchukuaji wa picha iko.
Iwe left, sio kijiko right, sio jamani, vurugu zote hizo. Hivyo vyote ni level za kimataifa, lakini kibongo bongo sisi tunafinya hivi. Muelewi vijiko, unanawa mikono, unanyonya mifupa yako, umemaliza. Kwa hiyo this is fun. This is fun. We are going to make it in a fun way. Sio kwamba tuko serious, yani kama kuna mtu anataka kufanywa kama yuko shule, hapana. This is fun kwa sababu tunadili na msanii. Kwa hiyo itakuwa kiburudani zaidi na tuna enjoy kwamba ametukaribisha, kwa sababu si kila mtu angekubali. Unajua unapofanya kitu alafu ulitarajia kiwe positive. Sidhani kama Nandy akiposti video yake alitarajia vitu vyote vile. Yeye alikuwa anaona, anawaambia mashabiki wake, jamani, Koffi leo alikuwa kwa Nandy. Watu hawakuona kwamba Koffi alikuwa kwa Nandy, wakaona kwa Nandy alipokuwa Koffi kuna vyombo vibaya. Kwa hiyo we are going to make it in a very funny way, na tunamshukuru kwamba ameaccept kwamba vyote vilivyosemwa sawa, haya basi njooni mnielekeze hivyo vya kuelekezeka. Haya ndio sina vyombo vizuri, basi nileteni hivyo vyombo. Ame accept, which is good. Mtu mwingine angeona he, inakuwaje kwani mimi sina vyombo? Kwanza niliamua tu. Kwanza dada ndo alipanga, mimi hata sikuwepo. Angeamua kujitoa kwenye ile jambo akachukulia kwamba akaamua kujiprotect. Nandy hajajiprotect. Ameamua kuwa open, kujifunza na kuenjoy the process. That's it. Kwa hiyo tuendelee kuwa live.
Mimi naitwa Official Mariam. So kwenda kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, kutufollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter @celebafricatv.